Muhimu for ODM kwa sababu ya ile position ambayo walikuwa wamechukua ya kusupport government. Lazima wapush agenda fulani itimizwe ndio Wakenya wafurahi. Walikuja na agenda 10 na wakaiweka kwa MOU. Hawakufanya kitu ambayo inaitwa coalition, walifanya MOU. MOU ni document ambaye hata kisheria hauwezi force. Ni gentleman's agreement, ni ufanye ama usifanye. Ruto mpaka ile wakati alisign hajawahi timiza kitu yoyote. Kwanza ile tu kitu wanatumia hiyo document huku nje wakiongea, wanasema tumeshikana na ODM, lakini kushikana kwao na ODM ni kisiasa tu. Kwa karatasi hawatimizi ile kitu ambayo ODM ililete kwa meza. Sasa ODM ishajua, lakini kwa sababu ulijipeleka na mkakubaliana na umeita huyu mtu rafiki, hauwezi jiondoa kiadui. Lazima kisiasa ufikirie njia ya kujitoa. ODM imeshafikiria njia ya kujitoa na wakapatia UDA ultimatum kuwa sisi tumetengeleza task force itaangalia kama mmetimiza yote ambayo tulielewana kwa gentleman's agreement. Kama mjatimiza, tumewapatia ultimatum ya kuwa sisi tutafuata Wakenya vile wanasema, ama mkitimiza mtakuwa pia mmetusafisha sisi kama ODM, tumesupport watu ambao wanaelewa na mmetimiza. Tunaweza enda kusema huko nje 2027.